Na wakaka, naona tumpe nafasi dada hapa, naona anatabasamu mwenyewe, anatabasamu mwenyewe. Basi poa. Dada, habari? Unaweza ukajitambulisha unaitwa nani, alafu nikwambie haja yangu.
Safi. Naitwa Teresia Richard, nasoma kada ya ufamasia.
Okay. Sasa Teresia, mimi ninahitaji unisaidie jambo moja. Niko na maswali hapa kwenye kibox hichi kama unavyoona. Nilitaka nipate majibu kulingana na swali ambalo nitakuuliza utakaloliokota ambalo lipo ndani ya box hii.
Ndio.
Sijui uko tayari? Uko tayari? Basi tia mkono. Swali lako linasema hivi: kwa nini wasichana wakiingia utu uzima damu zinaanza kutoka kwenye uke?
Aha. Hicho kitendo cha kutokwa na damu ukeni kinaitwa hedhi. Hedhi inamtokea msichana ambaye kuanzia umri wa miaka 8 hadi miaka 18. Kutokwa na damu ukeni huwa inatoka kila baada ya siku 28. Kuna baadhi ya wengine wanawahi kutoka, wanaanzia kuanzia tarehe 21 hadi 35. Yai linapoanguliwa linapitia katika mrija wa uzazi hadi litakapopevuka linaanzia siku 11 hadi siku 14. Yai hilo likiwa kwenye mfuko wa uzazi linarutubishwa na mbegu za kiume. Likisharutubishwa na mbegu za kiume ndipo mtu au yule msichana anapata mimba. Kwa hiyo lisiporutubishwa ndipo linatoka, ule ukuta wa uzazi unapasuka. Ukishapasuka yai ndo linatoka, linaanza kama ute. Baada ya ute ndipo anapata damu, zinafuata damu kutoka ukeni. Kwa hiyo hapo ndo anakuwa binti yupo kwenye nini? Kwenye hedhi.
Okay. Nilitaka kufahamu kwa sababu anasema kwamba kuna hivi kuna ukweli gani au kuna utaalamu gani ambao upo ambao anasema kwamba mwingine labda unakuta anaenda kama ni hizo kutokwa na damu, mwingine anatokwa na damu kwa muda wa siku 3, 4, 5 maximum.
2, 3.
Yani nitaka nijue muda halisi wa mtu, yani uishio wa mtu kutokwa na damu ni kwa muda wa siku ngapi?
Mtu anaanza kutokwa na damu kwa kawaida siku 2. Kuna baadhi ya watu wanaenda mpaka siku 7 anatokwa na damu. Lakini ukiona binti umetokwa na damu kwa zaidi ya siku 7, unatakiwa ufike katika kituo cha afya upate maelekezo kwa daktari.
Okay, naomba nikushukuru. Na mimi sina la ziada madamu, endelea kupiga msuli.
Eti.
Mimi nitakuja siku nyingine kwa staili nyingine, lakini kwa leo muda wangu wa maswali umeishia hapo.
Aya. Aya. Aya.
Ila tunaambia wanafunzi wa City College mmejua kunikosha. Nitakuja tena. Asante.